Karibu sana katika sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata mwendelezo wake kwa kudownload application yetu mpya ya kisasa ya Simulizi Mix. Uungane na familia yetu ambayo inaendelea kuenjoy simulizi hizi ndani ya application yetu. Sehemu ya 15, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Mzee Kambangwa alikuwa ameshaingia kwenye chumba cha Mama G kwa lengo la kurekebisha ile koki ya maji. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 16. Mama G akageuka kumtazama Mzee Kambangwa baada ya kutusikia vishindo vya kutembea kwa mzee yule. Akashangaa sana baada ya kumuona mzee yule akimshangaa. Alikuwa anashangaa tu Mama G. Vipi baba? Mama G alihoji kwa mshangao. Amna, Mzee Kambangwa akajibu huku akiwa anajifikicha macho yake kana kwamba kuna kitu kilikuwa kimemwingia machoni. Akazipiga hatua na kumfikia Mama G aliyesimama kwenye mlango wa kuingia bafuni. Akaingia bafuni huku akimwacha Mama G aliyevalia kanga mbili akiwa amebaki pale mlangoni. Aliingia bafuni Mzee Kambangwa. Mama G alikuwa amevaa kanga mbili ambazo moja alivaa kufunga matiti yake na nyingine alikuwa amevaa kufunga kiunoni kuelekea chini. Alikuwa amevaa vile Mama G. Hiko kitakuchelewesha sana. Twende ukaoge choo cha ukumbini alafu mimi nimpigie simu fundi aje arekebishe. Mzee Kambangwa alizungumza baada ya kuangalia koki ya bomba la bafuni. Alizungumza vile Mzee Kambangwa. Twende nikakuonyeshe bafu la ukumbini, alizungumza Mzee Kambangwa huku akianza hatua kutoka kwenye chumba kile cha Mama G. Mama G alikuwa anamfuata kwa nyuma. Mzee Kambangwa lengo lake lilikuwa ni kuweza kutazama mwili wa Mama G kupitia kamera za CCTV zilizopo ndani ya nyumba ile. Na hilo lilifanikiwa kwa sababu nyumba ile ilikuwa na CCTV kamera kila kona isipokuwa kwenye bafu tu za vyumba vya ndani. Nyumba ile iliyokuwa imezungushiwa fensi ya ukuta mrefu huku ukiwa na geti kubwa. Ndani yake kulikuwa na choo cha umma ambapo mara nyingi kilikuwa kinatumiwa na Juma pamoja na wageni wa kutoka nje. Lakini kwa upande wa ndani ya nyumba kulikuwa na vyumba vinne na sebule ambavyo kati ya vile vyumba vitatu vilikuwa ni vyumba vya kulala huku kila kimoja kikiwa na choo chake pamoja na bafu. Lakini chumba kimoja kilikuwa ni choo cha dharura. Kwa hiyo kwa sababu za kiusalama, Mzee Kambangwa akaamua aweke CCTV kamera katika kila kona ya nyumba ile isipokuwa kwenye vyumba tu vya kulala. Kwa kuwa choo kile cha dharura pia alikuwa amekiwekea CCTV kamera, basi alifanya makusudi ili pindi Mama G atakapoingia yeye aweze kupiga chabo kupitia kamera zile. Ingia choo hiki cha dharura mama, kipindi tunasubiri fundi aje, Mzee Kambangwa alizungumza huku akiwa anaufungua mlango wa choo kile cha dharura. Kwa hivyo na huku unaweza kuogea, Mama G alizungumza huku akiingia baada ya Mzee Kambangwa kumpisha ingie chooni mle. Ya, humo pia unaweza kuogea na unaweza kufanya shughuli zako nyingine hata kujisarifisha pia, Mzee Kambangwa alizungumza kiutani huku akitabasamu. Mama G naye akatabasamu vile vile. Baada ya Mzee Kambangwa kumweleza, yeye akatoka na kuelekea chumbani kwake akiwa na furaha ya kufanikisha kile alichokuwa amekusudia. Mama G baada ya kuelekeza na kuacha chooni mle, akatoka na kwenda kumchukua mwanae, akamuogesha na kisha kumwamuru akamsubirie chumbani. Gaspar akatoka chooni mle na kuelekea chumbani. Alitoka mwanae Gaspar baada ya kuogeshwa na kisha kuelekea chumbani. Mama G akafunga mlango, akaelekea mahali palipokuwa na kioo kikubwa cha kujitazama ndani ya choo kile, na baada ya kujitazama kwa muda usoni mwake kupitia kioo kile, akachojiwa kanga mwilini mwake na kisha kuzitundika sehemu stahiki ndani ya choo kile. Alitoa zile kanga mbili ambazo alikuwa amevaa, akabaki mtupu Mama G. Upande wa pili kule chumbani kwa Mzee Kambangwa hali haikuwa shwari hata kidogo, kwa sababu alipofika tu chumbani kwake akaiendea kompyuta ndogo aliyokuwa ameunganisha na zile kamera zote za nyumba ile, na bila kuchelewa akaiamuru kompyuta yake ya mezani iweze kuonyesha kinachojiri chooni kule. Kompyuta ikafanikiwa kusoma. Ilianza kuonyesha kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kule chooni live, bila chenga, bila kizuizi chochote. Mama G aliweza kuonekana kupitia kompyuta ile, tena akiwa mtupu kabisa kama alivyokuwa amezaliwa.
Yaliweza kuonekana kupitia kompyuta ya mzee Kambangwa kule chooni. Mzee Kambangwa akaugumia kwa hisia baada ya kuona mwili wa Mama G ambao mara zote alikuwa anauona ukiwa kwenye nguo, na kitendo cha kuuona mwili ule bila kizuizi chochote cha nguo kiliamsha hisia zake, na bila kuchelewa mjusi kafiri wake akahangaika kuinua pensi laini aliyokuwa ameivalia mwilini mwake mzee Kambangwa. Da, huyo mtoto mtamu sana itakuwa, akajisemea akiendelea kukodolea macho ile video aliyokuwa ameiona kupitia kwenye kompyuta yake. Mama G bila kujua kwamba kuna mtu alikuwa anapiga chabu, akaendelea kujimwagia kwa kujisafisha sehemu zake muhimu bila woga wala hofu yoyote. Mzee Kambangwa kule chumbani hisia zikampanda mpaka kujikuta kishindwa kabisa kuzizuia, na hapo ndipo uamuzi wa ziada ukajikita kwenye ubongo wake. Aliamua kufanya uamuzi wa ziada. Ulikuwa ni uamuzi wa ziada kwa sababu baada ya hisia zile kumzidia, akaamua fanye uamuzi wa kwenda kwenye choo kile kwa ajili ya kueleza hisia zake. Aliamua kwenda kule kwenye choo ambako Mama G alikuwa anaoga kwa ajili ya kueleza hisia zake, ya kutaka kupingana kabisa na uamuzi ule. Akajinyanyua pale alipokuwa ameketi akitazama ile video ya maungo ya mke wa mpangaji wake. Akaikoki silaha yake vizuri ndani ya pensi yake iliyo tayari kwa kushambulia. Akaufungua mlango wa chumbani mwake na kisha akatoka chumbani mle na kufungua mlango. Akazipiga hatua za taratibu kuelekea mlango wa choo kile cha dharura. Akasimama nje ya mlango wa choo kile. Alinyanyua mkono wake wa kulia kwa kukishika kitasa cha mlango ule, lakini ghafla akasita. Alisita mzee Kambangwa. Ghafla alisita. Mapigo ya moyo wake yakamwendea kasi mno. Ikasita, roho yake ikasita kufanya jambo lile ambalo alikuwa amekusudia. Akaurudisha mkono wake chini, akaunyanyua tena, lakini hakufungua kitasa kile. Badala yake aliugandisha kwenye kile kitasa kama vile mtu aliyekuwa anafikiria kitu. Aligandisha tu mkono wake pale kwenye kitasa. Hivi nimuingilie kwa nguvu au niende kwa utaratibu? Mzee Kambangwa akajiuliza akiwa bado yupo katika hisia kali za kimwili. Hapana, ngoja nivute subira tu, akazungumza huku akifanya uamuzi wa kugeuza na kisha kuondoka. Aliahirisha kuingia kwenye choo kile, akageuza na kisha kuanza safari yake kurudi alipokuwa ametoka. Lakini ghafla mlango wa chooni ukafunguliwa na ilikuwa hatua chache karibia na mlango wa chumba chake. Mzee Kambangwa akageuka baada ya kusikia mlango wa chooni ukifunguliwa. Aligeuka yule mzee. Aligeuka yule mzee baada ya kuona mlango wa chooni unafunguliwa. Yo, kumbe ulikuwa bado chooni. Nilidhani ushatoka tayari. Chai tayari, vaa tukanywe. Mzee Kambangwa akazungumza, na ilikuwa ni baada ya kufikiria kwa haraka haraka na kupata jibu kwamba kile ndicho ambacho alitakiwa kuzungumza. Yo, sawa, basi ngoja nikavae. Wakaachana. Mama G akaingia chumbani na mzee Kambangwa akaelekea sebuleni kumsubiri Mama G ili tu aweze kupata kifungua kinywa cha siku ile. Na muda sio mrefu Mama G akawasili kwenye meza ya chakula akiwa kavalia gauni la mpira fupi, huku akiwa amejifunga kanga kuanzia kiunoni kushuka chini ili kuupa stara mwili wake kutokana na ufupi wa gauni lile. Pasipo kupoteza muda, wakaanza kunywa chai wakiwa na Gaspar. Pole sana mama, maana hii sasa ni lunch. Mzee Kambangwa alizungumza kitabasamu baada ya kuangalia saa iliyopo kwenye simu yake na kugundua kwamba ilikuwa inakaribia saa 6 mchana. Damna baba, nishazoea hivi hata kule nyumbani, maana nikiamka nifanye kwanza usafi, nifue nguo mpaka ziishe, nioshe vyombo, alafu ndio ninywe chai, unakuta ishafika mchana. Mama G alizungumza huku akiwa anakoroga chai kwenye kikombe kwa kutumia kijiko ili kuweza kuikoleza sukari vizuri. Kufua ni kila siku, Mzee Kambangwa alizungumza kiutani huku akiwa anacheka na kusababisha Mama G pia acheke. Ndiyo baba, tunafua kila siku. Si unajua tena wajukuu zako hao wanachafua sana nguo, kwa hivyo ni lazima kufua kila siku. Waliendelea kupata chai hiyo huku wakiendeleza na mazungumzo ya hapa na pale. Mara simu ya Mama G aliyokuwa ameiweka pale mezani ikaanza kuita. Akaipokea simu ile. Halo mume wangu, akazungumza kwa sauti ya furaha akiipokea simu ile. Mzee Kambangwa pale pembeni, mchomo mkali wa wivu ukamchoma. Akatamani azuie simu ile, lakini akakumbuka kwamba hana kabisa mamlaka nayo. Akabaki kuwa mpenzi msikilizaji huku akionyesha wazi kuchukizwa na simu ile. Umefika wapi baba? Oh, pole sana baba. Ya, nipo hapa kwa baba. Ndiyo tunapata chai. Haya, nashukuru sana mume wangu. Uende salama na urudi salama.
Mimi uko nishakumisi yani. Haya baba. Haya nawe pia. Yalikuwa ni mazungumzo ya upande mmoja wa simu yaliyokuwa yakisikilizwa na mzee Kambangwa kutokea kinywani mwa Mama G baada ya kuipokea simu ile. Akakata simu baada ya kumaliza mazungumzo yale na kisha akaiweka simu mezani na kuendelea kunywa chai. Mbona unaniaibisha mrembo? Mrembo kama wewe huwezi kabisa kutumia simu kama hii, alizungumza mzee Kambangwa akiwa anaitazama simu ya Mama G ya vitufe iliyokuwa imezungushwa na mipira kadhaa ili kuifanya iwe imara. Mama G alicheka na kisha kuinama chini kwa aibu. Hauwezi tumia hii tena, mzee Kambangwa alizungumza akimwangalia Mama G alivyoinamisha uso wake kwa aibu akitabasamu. Mama G bado hakuwa na la kuzungumza zaidi ya kuendelea kuinamisha tu uso wake chini. Nilikuwa naona aibu Mama G. Niangalie basi mrembo. Mzee Kambangwa akafika mbali mpaka kunyanyua uso wa Mama G kwa kutumia vidole vyake viwili. Alama ya hatari ikawaka katika ubongo wa Mama G, na hapo alihisi kwamba kuna kitu kibaya kinaenda kumtokea na hakupaswa kabisa ichekelea lile, bali ilipaswa kuikemea. Alikunja uso Mama G. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Kilichoendelea kiko katika sehemu ya 17. Cha kufanya usiache kudownload application yetu mpya ya Simulizi Mix au kusubscribe katika YouTube channel yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix TV.